Tayari. Naitwa Samuel Muhoro. Leo nimekuja Dodoma kwa nafasi tatu. Nafasi ya kwanza kabisa ya chama, ambapo kwenye chama nimetokea katika mjumbe wa halmashauri kuu katika tawi letu la Wazo, na kwenye nafasi nyingine ni makamu mwenyekiti wa Tanzania One Organization Taifa, na nafasi ya tatu ni kiongozi katika jamii ninayotoka. Nimekuja hapa kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais ambaye ni makamu mwenyekiti wetu. Nategemea muda sio mrefu kuanzia sasa, baada ya taratibu zote kukamilika, atatangazwa rasmi katika vikao vyetu vya ndani vya chama kwamba yeye ndiyo atakayekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Pili, wakati tunaendelea kufanya kutabasamu kushoto na kulia, ametamka rasmi kwamba makamu wake leo hii ambaye naye kaitamka kwamba atakuwa ni Mheshimiwa Wasira. Tumepokea kwa sababu kauli ya Mheshimiwa Rais, maono yake, ambapo pale jina litakapoingia sasa kwa waheshimiwa watapiga kula, watakapopiga kula basi tutampokea. Na nafasi ambayo nyingine nimekuja nayo kama Tanzania One Organization Taifa ni kiongozi makamu mwenyekiti. Sisi katika taratibu zetu za kitaasisi ni kwamba tunaunga mkono jitihada zote anazozifanya Mheshimiwa Rais katika miradi yote anayoifanya katika nchi yetu. Vile vile tumejikita kabisa kwenye masuala ya kijamii, hususan na vile vile elimu. Kwa hiyo zile 4R zote za mama ambazo walizozungumza, sisi kama taasisi ya Tanzania One Organization Taifa tunatamba nazo na tunatembea nazo. Kwa furaha ya leo kwa kweli nimefurahi sana kwa kuona jopo la watu wengi ambao wapo katika viwanga hivi vya Dodoma kwa ajili ya kushuhudia swala zima la kusimikwa rasmi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Asante sana.
Tunaelekea kwenye uchaguzi wa 2025 mwezi wa 8. Nini mwelekeo wa chama kwa ujumla?
Kwenye chaguzi zinazofuata sasa za chama 2025 hii, kwa kweli cha msingi tunachokizingatia sisi ni uzalendo kwanza wa nchi yako. Ukijua uzalendo wa nchi yako basi utakwenda vizuri na utachagua mtu ambaye yuko sahihi kuongoza taifa hili ambalo sisi kama chama tunayemthibitisha kama Chama cha Mapinduzi ni Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Lakini sasa kwa upande wa nje nao vile vile wana mambo yao, hatuwezi kuwasemea, lakini cha msingi ni kwamba tunayemuona sisi anafaa kwenye Chama cha Mapinduzi ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si mwingine tena Samia Suluhu Hassan.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Msekwa Mohamed Ali, katibu wa idara ya siasa, itikadi na mafunzo mkoa wa Magharibi. Leo tuko hapa kwa shughuli nzito ambayo imetuleta ya mkutano mkuu maalumu wa kumchagua makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania, Tanzania Bara. Ni utamaduni wetu ambao tumejiwekea kuwe na mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Iwapo imedharurika, imetokea kesi yoyote, basi tunafanya uchaguzi wa kumchagua yule ambaye kaondoka kwa bahati mbaya. Tofauti na vyama vingine, hatufanani, hatupelekani, tunachaguana kwa mujibu wa demokrasia ambayo sisi wenyewe tumejipangia. Na ndio maana ukatukuta tuko hapa sote wa Tanzania, wa Tanzania visiwani na Tanzania bara kuifanya kazi hii. Kazi hii tunaifanya kwa upendo, kwa sababu tukihakikisha Chama cha Mapinduzi kinakwenda kwa misingi ambayo imejiwekea ya demokrasia ya kuchagua na kuchaguliwa. Uchaguzi umeisha, tunasubiri matokeo, tukiamini kwamba makamu mwenyekiti ambaye tunamchagua Stephen Wasira ana uwezo wa kukiongoza chama chetu, ana uwezo wa kumshauri mama kuhusu kufikia maendeleo ya nchi na chama chetu kwa jumla. Kwa sababu mama anaweza, lakini utaratibu wetu na kushauriana na kuwa na makamu mwenyekiti. Tumetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa 100%.
Kule Zanzibar utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi umetekelezeka kwa asilimia 89 point. Na kwa sababu tumeona mambo mapya kule kwetu Tanzania visiwani, tulikuwa hatuna flyover, sasa tumepata flyover, lakini tuna mahoteli ya nyota 3. Lakini jambo kubwa zaidi, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi umemgusa mpaka mzalendo wa chini kabisa, yule ambaye mtu wa chini kabisa anayetumia miundombinu ya barabara, yule mtu wa chini kidogo anayetumia Wizara ya Afya kwa maana ya kupata afya yake. Lakini imeokoa vifo vya mama wajawazito kwa kumhendi mama mjamzito kwa kuwekea pahala salama pa kujifungulia na kumtunza akiwa yuko katika hali ile ya kuelekea kujifungua, kuongeza wingi wa nchi yetu na wananchi wa nchi yetu. Utekelezaji kumbe umetekelezeka kwa uchumi wa buluu. Uchumi wa buluu umetekelezeka. Uchumi huu unaongeza fedha nyingi. Uchumi huu umetuwezesha sisi wajasiri amali mmoja mmoja kuweza kuona kwamba tunaweza kupata kipato cha kuendesha familia yetu. Dr. Mwinyi amepiga mwingi. Ameupiga kwa misingi ya kumuona yule mlipa kodi, kodi yake anaitumia ipasavyo na anaiona nini kinatekelezeka. Lakini Mama Samia amemaliza mwisho wa matatizo ya Watanzania, hajabakisha, ametekeleza, ameahidi na ametekeleza. Nasi tunamwahidi, ana deni kwetu wanachama wa Chama cha Mapinduzi kumpa mitano tena, lakini tuendelea na Dr. Mwinyi ambaye miaka mitano yake tena anayo, lakini kuendeleza kuona anapata ushindi wa kishindo. Tumemaliza zoezi hili leo, ni vikao vyetu vya kawaida, ni vikao vyetu ambavyo tunavifanya kila kuelekea uchaguzi. Sasa lazima tukae na tujipange ili tunaelekea vipi katika uchaguzi. Tuna uhakika wa ushindi wa Chama cha Mapinduzi, lakini tunashindaje? Tunashindaje kivipi? Tunashinda kwa asilimia gani? Sasa sisi tunahakikisha tunashinda kwa asilimia 100 na tunahakikisha kwamba tutafanya uchaguzi kwa amani na utulivu, hatuathirika mtu yoyote kwa hili. Sasa tunawapongeza sana viongozi wetu, tunawatakia amani na afya njema, ili nasi tuweze kushirikiana nao tuweze kuona kwamba chama chetu na nchi yetu inapata amani na utulivu na inapiga hatua katika maendeleo. CCM oyee!